Lakini wengine waliumizwa vibaya
Mpaka mwisho wa maisha yao.
hata kuuawa, wasikubali ukombozi
Mpaka mwisho wa maisha yao. Mpaka mwisho wa maisha yao.
ili wapate ufufuo ulio bora.
Mpaka mwisho wa maisha yao. Tutaongea tu mpaka, yani wewe ongea usichoke. Twende. Ehe.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka
Mpaka mwisho wa maisha yao.
na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Mpaka mwisho wa maisha yao. Mpaka mwisho wa maisha yao. Mpaka mwisho wa maisha yao.
Walikatwa kwa misumeno,
Mpaka mwisho wa maisha yao.
walijaribiwa, waliuawa kwa walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi.
Mpaka mwisho wa maisha yao. Mpaka mwisho wa maisha yao. Mpaka mwisho wa maisha yao. Mpaka mwisho wa maisha yao.
Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya,
Mpaka mwisho wa maisha yao. Mpaka mwisho wa maisha yao. Mpaka mwisho wa maisha yao. Endelea.
watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
Mpaka mwisho wa maisha yao.
Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango
Ehe. Mpaka mwisho wa maisha yao.
Mpaka mwisho wa maisha yao,
na katika mashimo ya nchi.
Mpaka mwisho wa maisha yao.
mpaka mwisho wa maisha yao,
Watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi.
Ehe. Hawakupokea ahadi. Kwa hiyo ni mpaka mwisho wa maisha yao.
mpaka mwisho wa maisha yao.
Ni mtaji mkubwa, mtaji hata kama hataongezeka Moshi hii ni mtaji. Kwa sababu mimi pia, kaa kidogo msomaji, mimi pia niwajulishe, mimi vingine tutakuwa tu tunaingia kwenye anasa na kusahau tulikotoka. Mimi niliamini, sikuamini kutengeneza kuwa na kundi kubwa la watu. Mimi niliamini kuwa na krimu ya watu wachache ila pure. Yaani krimu ya watu wachache hata watano 10 hivi, wawili watatu, lakini ni mijitu fulani imejikana, ikipita mtaani watu wote wanajua hizi ndo picha za mbinguni. Yaani hawa ndo wale ambao walioenda mbinguni walifanana na hawa.
Ndiyo.
Jamaa mmejikana, sio tu sio mna vitu vingi, hata mmevaa tu manguo fulani hivi, manguo fulani hivi, manguo fulani hivi, alafu wanakuona ni mtu una uhakika hutendaki dhambi. Ile kanisa tukufu lisilo na wala ila. Wakikuangalia wewe wanaona kweli kabisa una hila, una wa na huna hela.
Amen baba. Amen. Una ila wala wa una hela.
Huna hila, huna wa, huna watu wala huna hela. Anasema wewe endeleaga tu ujege. Nikaambia tunaenda kokote waliko, tunaenda. Tunaenda kwa sababu walau ziweko mbegu zilizobaki kwa Mungu tu. Mimi nimeambia, mimi tangu mwanzo niliaminigi sana kwamba afadhali nije niwe na watu watatu, wanne, watano, lakini krimu ya juu sana, krimu ya juu sana, ya juu popote walipo watu wanajua hawa ni masalia ya mitume wa Mungu, manabii wa kweli wa Mungu.
Amen.
Yaani popote walipo. Kama hapa naona fahari kubwa sana, fahari kuwaona hivi mlivyo, naona fahari kubwa sana, fahari kubwa sana.
Amen, amen. Amen, amen, amen.
Mimi kwangu ni mkutano mkubwa sana. Hata ukiangalia ninavyohubiri, kwani pangekuwa na watu 1000 ningehubiri zaidi hapa. Zaidi ya hivi. Yaani nahubiri kwa hamasa kubwa, naona nilimkuta. Bonge la mkutano. Hata wanaoshuti wana Mungu wewe mnashuti tu mpaka hiyo mbarikiwa. Ana kanisa Moshi. Na kanisa. Na kanisa. Niomba hao unaowajua wewe na utawajua tu.
Amina.
Utawajua tu. Yesu asifiwe.
Amen.
Soma hiyo mstari wa 13. Ibrania 11:13.
Waibrania 1 mstari wa 13.
11:13.
Waibrania 11 mstari wa 13. Hao wote wakafa katika imani,
Hao wote wakafa katika imani.
wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Walikuwa wageni. Ndio.
Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni.
Ndio. Ne.
Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wakafa wasijazipokea zile ahadi. Kwa hiyo nimekwambia sio kila tulio kituko kuna mahali tutakuja kufika tusiwe kituko ndo tukafa. Kuna watu tutakuwa kituko miaka yote mpaka wakufa. Ila Ni vema utajwe hawa wakafa wasijazipokea zile ahadi, lakini hawakugeuka, hawakubadilika kusema kwamba ila tuliacha mapochopocho kule Misri, tuliacha mapochopocho kule shuleni, tuliacha mapochopocho kwa ndugu zetu, tuliacha mapochopocho kwa rafiki zetu.
Amen.
Hawakugeuka. Yesu asifiwe.
Amen.
Wakafa hawajazipokea zile ahadi. Nimekwambia Biblia hii haina uzito kwa sababu watu wote baadaye walikubalika, walieleweka, walibeba nini. Hii Biblia ina uzito kwa sababu kuna watu hawakugeukaga kwa taabu yoyote, masumbufu yoyote, udhaifu wowote, uchungu wowote, maumivu yoyote, hawakugeuka mpaka mwisho. Ukumbuke, hatupendi kwa kituko, hatupendi kwa kituko, na mwanadamu yoyote mwenye roho yoyote huwezi ukapenda kwa kituko.
Kweli. Kweli.
Hatupendi, lakini tusiache ujasiri, tusiutupe ujasiri wetu wa kwanza, tusiache njia iliyonyoka waliopita baba zetu, kwa sababu tumechoka kwa kituko. Mahali pengine tubaki ni kituko mpaka mwisho wa maisha haya. Wewe ulibakiki ni kituko tu, ila hugeuki, hubadiliki. Soma 32. Mstari wa 32 na kuendelea hapo.
Mstari wa 32.
Ehe.
Nami niseme nini tena?
Ndio.
Maana wakati usingetosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yeftha na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba,
Ndio. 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 Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni.
Ndio. Ndio. Ehe.
Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa.
Sasa simama kidogo hapo. Upande tunaotaka warokore, upande tunaotaka tunaosali ni haya, ni eneo hili tu hapa juu hapa. Hapa juu hapa walifufua wafu, walikimbiza majeshi ya wageni, walizima nguvu za moto, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi, wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa. Hili ni eneo ambalo wote mnataka imani ipitie mkondo huu, wote mnataka imani ipitie mkondo huu. Kutoka hapo kushuka chini hakuna tunaotaka. Kutoka hapa kwenye mstari huo, kwa sababu hapo imeeleza upande mmoja, baadhi ya watu ambao wameifanya Biblia iwe nzito walipitia haya. Kutoka hapo sasa, kuanzia hapo kushuka hapo hakuna tunaotaka. Soma pale kinachofuata hapo. B.
Lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa.
Wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa.
Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
Ehe. Ehe.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Walipigwa, walikatwa, Ehe.
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya.
Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani pote hapo ilikuwa unamalizia moyoni mwako au kinywani mwako unasema mpaka mwisho wa maisha yao. Walipigwa mpaka mwisho wa maisha yao. Walifungwa mpaka mwisho wa maisha. Hebu rudia B pale, alafu nitakuwa tunarudia wote tunasema mpaka mwisho wa maisha yao. Kwa sababu usiseme walipigwa, walifungwa alafu wakatoka wakageuka wasiwe kituko. Kuna watu walipigwa, waliteswa, walifungwa mpaka mwisho wa maisha yao. Kwa hiyo naomba hapa wote nitakuwa nasema ehe, unasema mpaka mwisho wa maisha yao. Twende rudia hapo B.
Lakini wengine waliumizwa vibaya
Mpaka mwisho wa maisha yao.
hata kuuawa, wasikubali ukombozi
Mpaka mwisho wa maisha yao. Mpaka mwisho wa maisha yao.
ili wapate ufufuo ulio bora.
Mpaka mwisho wa maisha yao. Tutaongea tu mpaka, yani wewe ongea usichoke. Twende ehe.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka
Mpaka mwisho wa maisha yao.
na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa Gerezani, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo
Mpaka mwisho wa maisha yao. Mpaka mwisho wa maisha yao. mpaka mwisho wa maisha yao, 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 mpaka mwisho wa maisha yao.
na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya,
Endelea.
Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
Mpaka mwisho wa maisha yao.
Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango
Mpaka mwisho wa maisha yao,
Mpaka mwisho wa maisha yao.
na katika mashimo ya nchi.
mpaka mwisho wa maisha yao.
Mpaka mwisho wa maisha yao.
Watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi.
Hawakupokea ahadi. Kwa hiyo ni mpaka mwisho wa maisha yao.
Mpaka mwisho wa maisha yao.
Ka jina la Bwana barikiwe. Wakati mwingine tusiamini tu swala la kwamba kwa kuwa tumechoka kwa kituko, hatutaki kwa kituko, Mungu fanya kitu watu ajua hatujapotea. Amna, komaeni mpaka dakika ya mwisho, mpaka mwisho wa maisha yenu.
Amen, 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 amen.
Na mimi kuja hapa, wewe jua tu nimegonga muhuri. Nimegonga muhuri ambao nchi, dunia itafahamu.
Amen, amen.
Wako vijana wamejitoa sadaka kwa ajili ya neno la Mungu.
Amina.
Wamekubali kupoteza maisha yao, ujana wao, lakini wasibadilishe mitazamo, wasiingie, wasifanane na dunia.
Amen. Amina.
Na wengine wote ambao Mungu atawajalia, mnaonisikia hapa na wale ambao beni watasikia katika haya tunayohubiri hapa, utakayeamua kuja hapa, uje umejikana.
Kwa kweli.
Uje umejikana, kwa sababu hawa vijana sitegemei wapunguze kujikana. Nataka wakaze kuliko hivi, wajitoe kuliko hivi.
Amina.
Kwa hiyo yote atakayesikia, Mbarikiwa, Moshi una kanisa, kwa sababu kwa uwepo ambao tunakuwa nao, hata kama tuko wachache hivi, kwa sehemu kubwa wale wenye asili ya roho ya Mungu wataanza kupatafuta. Tena aka kaeneo wako mkaweke vizuri, aka kamkarushe tu mahali fulani, mkarushe kwenye maeneo mengi. Najua kuna watu watataka kuja. Sasa wale wanaokuja hawataki kuja wakijua hapa ni mji wa waliojikana. Wanakuja wanataka ibada za dakika 2 zimeisha, maombi ya dakika 2 zimeisha. Hapa pigeni makofi, lakini tenzi ikinoga saa nzima.
Naam.
Kwa kweli.
Saa nzima pambio ikinoga saa nzima, mnaimba mnalala chini, sauti zinakwama, mnaimba tu Bukongo. Siku ya ibada ni ibada, mahubiri, mnapaza sauti tu, mnaongea kana kwamba pana watu 1000.
Amina. Amina.
Mpaka mtu akishtuka hivi, akishtuka hivi, pana nini hapa? Pana nini? Pana Mungu.
Amen.
Mungu anasema walipo wawili au watatu kwa jina langu, mimi niko hapo.
Amen.
Kikubwa tu hawa mioyo yao isiugeukie ulimwengu kwa sababu ya ugumu wanaokutana nao duniani.
Amen.
Sawa, ni mwingine tunageuzwaga na watu tunaotaka tuwe nao. Wakishakuja wanasema, sisi tunataka kile kinachofanyika Mbeya kule kwa Mbarikiwa, tukiona hapa. Utaiona roho, hautaona wingi wa watu. Utaona ule moyo na yale makusudi ya wale watu.
Amina.
Lakini ni mpaka mwisho wa maisha yako. Usibadilishe mtazamo.
Amina.
Mazingira yasikubadilishe mtazamo. Haya, twende tukasome Luka 2, tumuone Yohana mtoto pekee. Mstari wa 80. Kama sio Luka 1:80 basi 2:80. 1:80.
Luka 1:80.
Ndio.
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli.
Mnasikia? Akakaa wapi? Mpaka siku ya kutokea kwake. Miaka yote linakaaga maporini, mtoto wa pekee. Ujue lilitatanisha wazazi mpaka wazazi walifika mahala wakasema afadhali tusingezaa. Tulifurahia kuzaa mtoto tukiwa wazee, lakini sio kwa hiki ambacho litoto hili linafanya. Wewe litoto limekuwa nyani, linaishi maporini tu.
Nakula nzige.
Alafu kwa bahati mbaya, soma Marko 1, usikie ilikuwa linakula nini. Na naamini ana chakula mnachokulaga hapa makomando hapa. Naamini kimejikana. Sababu nimeangalia tu vyombo nilipoingia, nimeangalia tu vyombo nikasema Hutu tu vyombo tumejikana na walioko humu wamejikana. Kwa vyote vile mgeni akipotea njia akawatembelea hapa, akaangalia lugha ya mtaani, anasema msosi unaopigwa. Na akasema panzi hao hapa wa Yohana. Panzi hao hapa. Soma Marko 1, soma Marko 1 hapo.
Marko 1
Mstari wa 4.
Mstari wa 4. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto Yordani wakiziungama dhambi zao. Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu.
Unasikia hiyo? Jamaa alinaga hela.
Nzige na asali.
Jamaa alinaga nguo. Wewe imagine wazazi watakuchukuliaje na mtoto ni wa pekee. Kuna misemo wazazi na ndugu zako watasema, utasikia moyo wako unakwambia, hebu itoshe sasa. Na Mungu tunapotaka, we Mungu jitokeze sasa, ionekane. Sikulenga kuumiza wazazi, ndio unakuta vyuma vinakaza. Kwa sababu panauma. Mimi kuna wimbo fulani nimewambia wanaenda kuimba kama kwa sababu pana studio pale. Huo wimbo nimetaka kuimba nikasema jamani, ila mimi nimeshaimba mara kadhaa lakini naonaga inatakiwa urudie. Sema, sikupanga kuwaumiza. Yaani sikupanga kwamba mimi nitaishigi maisha tu ambayo baadaye nitakuja kukuacha umeumia. Hapana bwana. Kuna watu mlijitoa. Lakini kulingana na utata tuliokutana nao hamuoni njia. Wengine mmerudi nyuma. Wengine mmepata hasara. Sikupanga kuwaumiza. Nilitoa klipu fulani kwenye mtandao nikasema Mbarikiwa atubu kwa mke wake na wazazi wake. Nikasema mama yangu, mimi nilijua nitakuwa sababu ya raha yako, lakini kwa bahati mbaya nimekuwa sababu ya kilio chako. Nimekuwa kilio, kuna watoto wako wameuawa ninapotafuta mimi. Kwa sababu kuna dada zangu wawili walikufa ndani ya miezi 6. Ukichimba kwa undani unakuta haya haya aliyopelekea waue mtoto wangu ndio aliyopelekea waue dada zangu, kwa nia na lengo la kwamba wale walikuwa ni key kwenye familia. Wangeanza kunisukasuka mimi, wale wangetumia nguvu kubwa kutaka kuniokoa. Kwa hiyo ililazimu watangulizwe wale, ili nitakapoanza kushambuliwa mimi niwe peke yangu, nisiwe na msaada. Sasa mwisho wa siku unaona itakuwa mama kaumizwa kwa ajili ya wito ambao nilenga mi mama aishi kwa raha duniani. Nilenga dunia, jamii inayonizunguka waishi kwa raha. Mi hawa vijana nisingependa, yani mimi nimeanza kanisa sipendi hata wanaokuja kanisani wao wanafanya kazi. Nataka wanakula tu. Mimi tu ndo nifanye kazi. Lakini yamegeuka bwana. Mambo hayako hivyo. Watu wanalia. Watu wanapitia pagumu. Kwa sababu wamelishika liimani, au wengine waliwahi kuambatana kushikamana na liimani hili nililoshika. Wengine aidha wameendelea kushika. Hawa vijana wamekaa ndani hawa, Dennis na walikaa ndani kwa ajili yangu hawa. Kwa sababu mmoja alipotea njia. Akasema na dawa ya watu wa Ngorongoro tunaichunguza. Dawa kesi ya Mbarikiwa tunaichunguza. Anasema basi njoo tukuweke huku mkachunguze vizuri. Na waliangalia tu wako na nani, anasema wako na yule cheupe yule. Sema ngoja tuwapunguze mwendo. Waje waichunguze dawa huko. Wakafika kule, jamani maskari, jamani mimi siko vizuri. Anasema njoo chunguza dawa. Chunguza dawa. Kwa naona wako walioumizwa vibaya kwa sababu ya imani langu tu, imani langu. Wanangu, mimi moja ya kitu kilichofanya nije pia Moshi. Nikamwambia Johnson, Dennis na wengine wote ambao Mungu atawatia moyo. Sikulianza imani ambalo litawaacha kwenye maumivu. Ingawa sasa ndio hamna jinsi, wengine walipita kwenye mpaka mwisho. Mimi mara kadhaa nimejaribu kusema kwa kweli watu wa Mungu, kama kuna imani inaweza ikakufanya uwe comfortable kwa kipindi hiki, hamieni huko.
Ila kama kuna mtu unajijua wewe ni Hawa, komali kupate lolote mpaka mwisho.
Amen. Amen.
Unajua kuna maana Yesu aliwaambia Petro, unataka si Yohana alienda kumwomba, tunaomba sisi tukija mbinguni mmoja akae mkono wa kushoto mwingine wa kulia. Akasema mnaweza mkakinywea kikombe nikinyweacho? Akaiangalia akasema, lakini kwa kuwa mmefuatana na mimi sana, najua mtakinywea hii kikombe, mtakinywea. Ila kwa habari ya kukaa kushoto au kulia, hiyo sio kazi yangu. Kwa nafikiri kweli sio kazi ya Yesu, ni kazi yake. Lakini kuna mara aliona wanapita sehemu fulani, akasema Mungu akawaambia wale majamaa, waacheni hao waende zao, kwa sababu hii shughuli hawataiweza. Waacheni waende zao. Petro, utakaporejea waimarishe ndugu zako, ila kwenye eneo hili na haya magumu haya, kakaeni pembeni kidogo. Na kweli mzee Petro alipofika mahali pale akasema, simjui huyu jamaa, sihusiani na haya mambo kabisa, sielewa nayo kabisa, simuelewi huyu. Bwana akasema hapana, hata mimi nilijua, hata mimi nilijua hapa ni pagumu, ila tukivuka hapa mbele kuna utukufu na uwezo utakuja kuwa juu yako, utaendelea na utakuja kuwa tayari kufa baadaye. Kwa hiyo kuna vitu hata mimi wakati naingia kwenye mateso haya nilitoa klipu nikiwa Chato, nikasema waacheni watoto nikabilini mimi. Waacheni watoto, waacheni, waacheni, waacheni tu, kwa sababu najua hii ngoma imeniangukia. Mimi mwenyewe panauma, wazazi wangu panauma, mke wangu panauma, watu ambao tulikuwa pamoja walishaanza kunitegemea kwamba ni mtu nitakayewatoa out. Hapo wananikuta nilijitu fulani, nitashinda jela, nitashinda kuumizwa. Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wa Mungu niwaambie, hatupambanii kwa kituko. Hatupambanii kwa nini?
Kituko.
Hata kama tumekuwa kituko. Ndio maana watu wamefia wengine kwenye mapango, wamefia wengine kwenye mashimo. Lakini unaona Biblia ni kitabu chenye uzito kwa sababu ya watu hao. Anyway, mfano mwingine mdogo. Mimi nimepitia mengi yenye utata. Nina kanisa kenye utata. Ninahubiri kwa namna zenye utata. Hata watu wakiona tena mimi na shuti tu aka wewe una shuti. Shuti hapa watu unavyoendelea kuongea, toka na nje hapo, shuti hayo mazingira wakati naendelea kuongea. Shuti hayo mazingira ili yani waone kabisa mtu huyu anahubiri sehemu wamejikana. Eneo anapohubiri pamejikana. Yesu asifiwe. Anapohubiri pamejikana. Anaohubiria wametulia mle, wamejikana. Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho nataka ukifahamu, sipungui uzito kwa sababu nakutana na watu waliojikana. Nakaa mahali palipojikana, pasipofanana na thamani na jina la Mbarikiwa, sipungui thamani. Sipungui thamani. Hilo ndo ujue. Yaani ni jamaa fulani hata kusafiri na unga unga, yaani kusafiri kuyakuta tu mafuta ya kutoka eneo kwenda eneo lingine, si kwa jina langu, kwa uwezo wangu, kwa aseti zangu. Sikuwa mtu wa kuungaunga mimi. Sikuwa kuungaunga. Mimi niko kwa aseti zangu, kwa biashara zangu, kwa maisha yangu, kwa aseti zangu ambazo na mpaka leo zipo. Sikuwa wa kuungaunga. Lakini kwa hapa naungaunga sana. Naungaunga alafu naunga, mwisho wa siku unaenda kukutana na watu na wenyewe wamejikana. Wamejikana. Hapo jamani, umesafiri kutoka Mbeya hadi Moshi, hadi Simanjiro, hadi Karatu, lakini unakutana na watu fulani wamejikana hivi, wamejikana. Kitu kikubwa ujue, sipungui uzito. Yaani sipungui thamani. Siwi mbarikiwa fulani tu kumbe ni waovyo. Si waovyo. Si waovyo. Kabisa, hata wewe ukiniangalia si waovyo. Sio waovyo vile. Hata nahubiri hapa sio mtu fulani wa ovyo mdogo ambaye si nahubiri watu. Nahubiri hapa naamini wako watu kwenye mitandao huko wanaangalia kwa sura ya heshima sana. Wako watu wataangalia, watasikiza kwa heshima sana. Wanajua huyu ni mtu anayefahamu uzito wa kimungu unapatikana kwenye mazingira ilipo roho ya Mungu, walipo watu wenye roho ya Mungu.
Kwa hiyo hapa nipo najua kabisa pana watu mna roho ya Mungu ndani.
Amen.
Naongea, najaribu kuwapasha moto na kuambia msigeuke, msibadilike.
Amen.
Mazingira yasiwabadilishe.
Amen. Amen. Amen.
Piga mpaka mwisho wa maisha yako.
Amen.
Ikitokea Mungu ametunasua, hatujawa kituko, ila ni mpaka mwisho wa maisha.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Ikiwa Mungu ameamua tubaki kituko, ni mpaka mwisho wa maisha. Mwanangu, Mungu abariki sana.
Amen. Amen.
Mungu abariki sana. Mimi nimepaona Moshi. Nimependa sana. Eneo kama hili ni maeneo ya sisi tuliojikana ndio tunachaguaga kama haya.
Amen.
Sisi huwa tunapenda kuishi kwenye maeneo kama haya. Kwa hiyo hapa mimi nawaonea shauku kabisa, naona yani muko hotelini 5 star. Hapa muko 5 star hapa. 5 star. Kwa sababu Daudi kabla hajajenga hema kuna lugha aliwahi kuzungumza. Nisomee Zaburi 84 kama sijakosea, mstari wa 10. Hapo hajajenga, yuko kwenye hema. Usikie neno aliyosema, mstari wa 10, 84 mstari wa 10. Soma.
Zaburi 84 mstari wa 10. Hakika siku moja katika nyua zako,
Siku moja katika nyua zako
ni bora kuliko siku elfu.
Ni bora kuliko siku elfu.
Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu.
Bwana asifiwe. Sasa nyumbani mwa Mungu anamotaja ni hema. Zamani hakukuwaga makanisa. Hakukuwa makanisa yenye marumaru yenye aluminium, hakukuwaga, ni kihema. Mfano wa hapa. Huyo ni mfalme anasema ningependa kuwa mlinzi wa nyumba ya watu, kuwa bawabu. Watu wanapoingia kanisani wafunguliage mlango mimi. Niwe bawabu, mlinzi huyu kwenye hema. Watu tuliojikana nafikiri ni watu fulani ambao tunataka mpaka tungekaa kwenye liukumbi fulani kule. Liukumbi lina kumbi kumbi. Liukumbi na mambo mengi.
Naam.
Ukipambana utafute tu, lazima tukae kwa namna fulani ya heshima inayofanana na mbarikiwa. Liukumbi na kumbi kumbi. Liukumbi na mambo mengi magumu. Na mambo mengi magumu. Niwaambie hata tulio nao, msije mkadhani mimi nimechange, nimebadilika. Mimi ni wa aina hiyo nitabaki hivyo. Hata tukija hapa tukaenda kulala kwenye hizi guest hotels zile tunazolala. Mimi sinipigie hesabu mkajua tutaishi maisha aina hiyo wakati wote. Kuna wakati mwingine tunaangalia hatari mtakayokutana nayo kule. Kweli ni kama mnalala pazuri. Kwa kadri unavyo, Biblia inasema wadhanipo kuna amani ndipo uharibifu uwajiapo ghafla. Kwa maeneo hayo msidhani tu yani mchungaji sasa hivi hawezi kulala maeneo yaliyojikana haya. Mimi naweza nikalala pengine kule nikawa salama. Lakini wengine nyie hamtatoka salama. Tutaacha roho zenu kule. Kwa sababu kule kuna upako. Kuna upako wa kukuvuta ujione kwa Mungu ulipotea. Kwenye gesi. Kuanzia wahudumu mpaka yanayotokea mle ndani. Usijifanye wa kiroho. Wachungaji wote unaojua walikuwa vizuri wameangukia hotelini.
Naam.
Wachungaji wahubiri wote uliowahi kuona zamani wamejikana, wamejitoa kwa Mungu. Sehemu asilimia 80-90 walikopotelea hotelini.
Kwenye mikumbo.
Waimbaji wote ulioona zamani wameokoka. Kama leo naona wapo wapo tu, wapo wapo, vimacho viko juu juu, utafikiri vya ngedere. Wameangukia mahotelini. Mahotelini. Kwa hiyo sio kana kwamba ni watu tu fulani ambao sasa sisi tumepanda thamani. Tumepanda thamani, ni watu tulio na uelewa juu ya dhambi. Dhambi haiwezi kutuangusha. Kwa hiyo tukae tu. Mimi kuna wakati mwingine nikiona amuelewi nitaamua kulala tu mahali palipojikana niokoe roho zenu. Niokoe roho zenu.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Pengi unapopaita pamefanikiwa, pana madhara jirani. Wadhanipo kuna amani, uharibifu ndipo wajiapo ghafla. Kwake na sisi tuliojikana sisi, hii ni 5 star hii. Hapa ni 5 star. Komaeni kwa gharama yote. Pambaneni kwa gharama yote. Sasa mimi nikwambie, mitazamo ya watu isikubadilishe. Ni kweli tunaokuwa na juhudi sana kutaka mambo yabadilike, yasipobadilika watu hutucheka sana. Watu hutucheka sana tunaokuwa na juhudi sana, hasa ambao mioyo yetu imekusudia kubaki katika njia ya Mungu tu, na tunajaribu kutafuta ufumbuzi bila kugeuza njia, bila kugeuza mwendo, bila kugeuza mtazamo. Mambo yanapoharibika watu hutucheka sana. Na panauma. Lugha nyingine nikwambie, tulionyooka kabisa, tukipata matokeo tofauti na yaliyotakiwa panauma sana. Tukipata matokeo tofauti na yaliyotakiwa panauma sana. Na hiyo mara nyingi huwa inakuwa mwanzo wa kwanza kuona ngoja nijaribu hata maisha mengine. Mimi nirudie tena kuambia, mazingira yasikubadilishe. Weka tu hapa mbele, weka hapa.
Amen.
Mazingira yasikubadilishe. Tusitake vitu hivi vitutambulishe sisi ni nani, ila sisi tuvitambulishe vitu. Mara kadhaa nimesema mwanadamu kabisa hupati thamani kwa kuwa una vitu, ila vitu huwa na thamani kwa kuwa vina wewe. Pesa ni pesa ikiwa na wewe, inakuwa na thamani ikiwa na wewe, sio wewe unakuwa na thamani ukiwa na pesa. Dunia imegeuza mambo kwa sasa. Yaani mwanadamu anakuwa wa thamani, anaonekana wa thamani akiwa na mali, lakini kiujumla mwanadamu ndiye aliyeifanya mali iwe ya thamani. Amen. Sasa niwaambie watu wa Mungu kwamba mimi nimekuja huku nitazame tu mioyo, tazame mioyo ya hawa vijana. Hawa vijana wamekuwepo siku nyingi, wamebaki tu mioyo yao ina shauku ile, hawageuki, wabadiliki. Naona maisha wanayoishi ni maisha sana ya kujitoa, maamuzi fulani. Ni vijana wanaotakiwa waishi maisha mepesi, watafute mazingira ambayo yanaendana na ujana wao, yanaendana na elimu zao. Lakini unakuta wanakuja kutafuta mazingira ambayo kwa mitazamo tu ya kawaida ni mazingira dhaifu sana. Lakini hoja ni kweli kabisa, tukijikana tukajitoa kwa Mungu tutabaki kuwa kituko wakati wote?
Hapana.
Jibu ni hapana. Kuna miaka ambayo inatakiwa tukubali kuwa vituko, lakini tukiwa tunatazama tumeamua kuwa kituko ili tukatae, ili jamii sisi na watu wengine wasije wakawa kituko.
Amen, amen.
Tumeamua kuwa kituko, na ikiwezekana tusiendelee siku nyingi kuwa kituko.
Amen, amen, amen.
Na ndio maana katika hali yoyote ni lazima tukae kwanza, tukiwa kituko tujijue ni kituko. Tukiwa katika hali ambazo hazikupasa tuwe hivyo, tujijue kwanza na haikupasa tuwe hivyo. Alafu tujiulize kwa Mungu, Mungu tunaomba tuone pa kupita. Mungu tunaomba tuone cha kufanya. Mimi Johnson nikwambie, nimefika hapa Moshi, nimeyaona ya maisha mlionayo. Kwanza nawapa hongera. Nawapa hongera vyo vyote, nawapa hongera kwa uthubutu wa kujaribu kwamba hapana, tusiangalie maisha yetu, kwa sababu kama mnalipa shilingi 80,000 hapa, mnao uwezo wa kulipa chumba kilicho standard, ukaishi wewe, ukaendelea na maisha yako, ukaenda kusali kwenye madhehebu ambayo yanaonekana yameshakuwa tayari, yameshakuwa vizuri, lakini mioyo yenu inawaambia hapana, tusichanganye moyo wa Mungu na mioyo iliyoharibika na mioyo ya wanadamu. Afadhali tubaki kwa mfano wakina Yohana, kwamba walipoona wanapojichanganya kwenye madhehebu na wachungaji na maaskofu na wahubiri, wameharibika mioyo, wameharibika akili. Wao wanatafuta namna ya kuishi kwa namna yoyote itakayoumiza yoyote, itakayoharibu maisha ya yoyote, yeye aishi vizuri. Wao wakaona hapana, hebu mimi nikakae tu peke yangu mahali, Niwaze Mungu kwamba kwanza duniani aidha nilikosea mimi kuja. Mbona naona kila mara ni dhuluma? Mbona naona kila mara ni ubatili? Naanzia wapi? Na kwa sehemu kubwa ukiwa unaona tofauti na watu wote wanavyoona, kila utakalonena utaambiwa unawatukana. Kila utakalonena utaambiwa unajifanya wewe huu mtakatifu, unajihesabia haki na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo unajikuta huna wa kumwambia, huna wa kumwakilishia mtazamo ulio nao. Akili ya pekee inayokujia wakati mwingine nakwambia tu Mungu, mimi nilikujaje duniani? Nilikujaje duniani? Hebu nikae tu mahali, nikae mahali, nikae mahali, kwa sababu sina neno la kuongea, sina ninachoweza kusema wakaelewa naongea nini. Lakini tunapofika mara hatuwezi kuondoka duniani. Ni lazima tuendelee kuwa na mtazamo wa kwamba kuishi kwangu inawezekana kuna mambo inatakiwa mambo yabadilike.
Amen, amen, amen.
Inatakiwa wakati fulani watu wajue sikunogewa kuwa kituko na wala sikuumbwa niwe kituko duniani.
Kweli.
Nilikuja duniani ili kuonyesha level ya juu ya fahari na uwezo anaotakiwa kuwa nao mwanadamu.
Amen, amen, amen.
Mara kadhaa nimewaambia sisi tumekuja duniani kama masuper sub. Tumekuja duniani ikiwa timu ya Mungu imeshalemewa. Yaani imeshalemewa. Kwa hiyo tumekuja duniani kwa vyovyote vile ulivyoumbwa, popote ulipozaliwa, ni tumezaliwa kama masuper sub. Tuje tubadilishe mchezo. Tuje tuonyeshe, tutafsiri mawazo ya kocha, mawazo ya manager, mawazo ya Mungu, kwamba Mungu alitaka dunia iweje. Na kwa vyovyote vile, popote tuwapo, tubaki na mtazamo huo. Tusifanane na dunia. Watu watuone. Mimi ninachosema, wakati mwingine watu wakuone kwa mawazo mfano wa haya mlio nayo akina Johnson. Kwamba ni kijana, una uwezo, una akili nzuri, lakini unaamua kukaa kwenye eneo kama hili. Upogo tu. Ila kitu ambacho niwaongezee, msione haya kuomba kwa sauti kubwa kwambia Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Na wakati wowote unao uwezo wa kufanya jambo watu wakajua Mungu ni mwenye nguvu, Mungu ni mwenye utukufu, Mungu ni mwenye fahari inayopita fahari zote. Na sisi tuko hapa sio ili tuchafue jina lako watu wapate utata wa juu ya jina lako. Tuko hapa ili watu wajue wewe ni Mungu ambaye hazina za hekima na maarifa zimesitirika katika wewe.
Amen.
Ufahari wote wa wanadamu uko ndani ya jina lako. Na sisi kwa mavazi yoyote, kwa maisha yoyote, ije ifike mahala watu waone ile fahari. Tuje tuwe picha ya fahari yako.
Amen.
Tuje tuwe picha ya uzuri wako, picha ya utukufu wako, picha ya nguvu zako, picha ya mamlaka yako. Nimekwambia kwamba usiogope kuwa kituko unapokataa kuwa kituko.
Amina.
Kimsingi panauma sana, nirudie maneno haya. Panauma sana kuwa kituko wakati una akili nzuri tu. Panauma sana kama John kasoma kamaliza chuo, alafu uwe hapa tu, uwe hapa, wewe ni kituko tu, yani ni kituko na shule yako na masomo yako, wewe ni kituko na uoni wasomi wengine ni kituko. Kwa mfano kama hivi, huyu Dennis ni mchakarikaji, mpambanaji, mtu ambaye anatakiwa tu, yani wale wanaoweza kuwa mamilionea tu, mamilionea tu, mabilionea. Ni mpambanaji, mchakarikaji, lakini yupo tu, yupo anaishi maisha ambayo lugha nyingine unasema unawaishia wengine, anawaishia wengine, anapata tabu ili pengine wakati fulani aje waje wawe sababu ya watu kutokuumia. Lakini ni miaka inapita, hakuna kinachogeuka, hakuna kinachobadilika. Kuna mara mioyo huchoka, kuna mara mioyo huanza kuona sasa itakuwa tulipotea njia, itakuwa haiwezekani tena. Mimi nipongeze hatua ya kubaki wachache bila kubadilisha moyo, hatua ya kushikamana hivyo tu mlioshikamana, msibadilishe moyo.
Amen.
Msiache kuwaza, msiache kuwaza. Haitakiwi tuwe kituko, haitakiwi tubaki tu katika mazingira kama haya ambayo bila shaka wengi wanapopita wanasema hapa ni kwa watumishi hapa. Watumishi wenyewe wa aina gani hao? Yaani hapa ni watumishi wa aina gani? Natamani hata waone mtumishi unayetoka. Kwa sababu naambia hizi nyumba hizi nyumba ukiangalia tu ukuta nyumba ndani, ni pa watu waliojikana sana. Ni pa watu waliojikana sana, mmejikana sana. Naifahamu Moshi, naifahamu Arusha. Nafahamu tu vijana msingeweza kuishi kwenye mazingira kama haya. Pa watu mmejikana sana. Yaani najua tu mtu anapopita hapa sasa watumishi anaangalia mara tatu mara nne, niwaone tu hata hao watumishi hawa niwaone. Hapo unakuta mnatokelezea na magauni fulani yamejikana. Natokelezea na magauni fulani hivi yamejikana mpaka mtu akiangalia haya magauni anasema hawa kweli ni hawa kweli watumishi hawa. Hawa kweli watumishi, kwa sababu hata wanavyoonekana hawa ni masalia wa wana wa manabii waliokuwa naishi misituni tu humo misituni, wanawazaga Mungu awape neno juu ya mataifa yao. Siongelei swala kwamba tuna ulazima wa kukaa mazingira yenye ufahari mkubwa, lakini kuna ulazima wa tulivyoamua kuwa kituko lifanyike jambo litakalo tafsiri hatukutaka kuwa kituko. Tulikuwa hatufurahii kuwa kituko na haikuwa mapenzi ya Mungu kuwa kituko. Tuliamua kukaa hapa kwa sababu palikuwa sahihi sana kufikiria ni kwa namna gani Mungu atafanya jambo. Kwa sababu palipo noga hapawi na tafakari nzuri sana juu ya Mungu atafanya nini. Utabaki unafurahia vile ambavyo watu wamefanya, maudongo waliochanganya wakayapaka wakaita marumaru, kwa sababu tunavyoita marumaru ni maudongo tu, tunavyoita magorofa ni maudongo tu. Watu wameyachakata maudongo yale, wameyapandisha mpaka juu, sio kana kwamba pale ndo Mungu yupo au ndio maana ya ubinadamu. Kwa hiyo si swala la wote tuwe ni watu ambao tumelemewa na dunia ikoje. Tuweko watu tunaosema watu pamoja na magorofa walionayo, mwanadamu ana ufahari, ana uwezo, ana ubora unapita gorofa. Na ndio maana Yohana alikuwa msituni, watu waliacha magorofa, waliacha nyumba zao, walimfuata Yohana kwenda kumwona na kwenda kumsikiliza. Na ikumbukwe Yohana alikuwa afanye muujiza wowote, ila Yohana alikuwa na mtazamo usioyumba. Katika moja ya kitu ambacho mimi sitaabiki sana tufanye miujiza, nataka ikiwezekana pia kwenye nchi hii, kwenye taifa hili, iweko namna una mtazamo fulani, hayafanyiki makubwa lakini hauyumbi. Haya haufuatwi na watu wengi lakini hauyumbi. Watu wana mashaka na wewe ila hauyumbi. Watu wanakucheka lakini hauyumbi. Watu wanakuona umepotea lakini hauyumbi. Umekaza, unatazama tu. Baba zetu walitazamaje mambo? Baba zetu walichukuliaje mambo? Baba zetu walipokeaje mambo? Baba zetu walishikaje mambo? Umekaza kuyatazama mapito ya zamani. Ili wapi njia iliyo bora, iliyo njema ambayo baba zetu walipita? Umebaki umeitazama tu pale. Huyumbi, huyumbi, huyumbi. Maendeleo yanakuja, uliosoma nao na kukutana nao wameendelea, huyumbi. Wazazi wako wanalia kwamba tulitegemea ndugu yetu tusaidie, lakini sasa tunaona ni kama umerogwa na hiyo dini. Huyumbi, huyumbi. Kwa sababu imagine Yohana alikuwa mzaliwa wa pekee, mzaliwa wa pekee wa Zekaria. Amemzaa akiwa mzee, alafu katoto ako peke yake, kanafikisha umri wa kujitambua, kanaondoka nyumbani, kanaenda kulala mapolini. Imagine Zekaria na mkewe Elizabeth. Hebu imagine, fikiri hawa watu walichanganyikiwa kiasi gani. Katoto ka pekee, katoto peke yake, alafu Hakaendi porini na kaona kamechanganyikiwa. Unajua sisi watu wa Mungu, sisi tunaokuwa na moyo wa Mungu, sisi wa mioyo inaonyesha kwa wazazi wetu, kwa ndugu zetu na jamii, inaonyesha kabisa sisi tunaenda kuwa faida kwa familia zetu. Sisi tulio na mioyo ya Mungu sisi. Uwezi ukaja baadaye ukawa nabii fulani wa Mungu, nabii fulani wa ajabu. Ni vitu tu ulikuwa holela holela, tapeli tapeli, huni huni. Hamna. Ni watu ambao tunakuwa na tabia ambazo jamii zetu, wazazi wetu wanategemea faida kubwa kupitia sisi. Katika kukua kwetu na kuendelea kwetu, huwa tunaonekana tuna akili za kuja kusaidia jamii. Lakini kwa kadri miaka inavyokwenda, siku inayokwenda, ufahamu kuhusu Mungu unazidi kuongezeka. Kwa kadri ufahamu kuhusu Mungu unazidi kuongezeka, tunakuwa ni watu ambao si faida tena kwa familia zetu, si faida tena kwa jamii zetu. Kwa hiyo nataka ujue jamii zetu na familia zetu huwa zinaumia sana. Kwa sababu yani zimekuzaa. Kwa kadri unavyokuwa ulionekana unaenda kuwa faida. Kwa mfano, piga hesabu Yesu, sema aliendelea kukua akimpendeza Mungu na nani? Na wanadamu. Ukisikia alikuwa seremala, manake alikuwa anamsaidia baba yake Yusufu kutengeneza vile vitu. Na kwa vyote vile kama alikuwa anapendeza Mungu na wanadamu, kwa vyote vile useremala mpaka akitengeneza kitu Yusufu anasema, da, yani wewe mtoto wewe, I say, safi sana, safi. Alafu baadaye unaona kitoto hicho kinakuwa kwanza akioagi.
Hapo ndo changamoto.
Umeona hiyo shida? Kwa sababu Yesu na Yohana walikuwa na ukuaji fulani wenye utata sana. Miaka 24, 25 haoi. Wewe mtoto, changamka wewe, ndoa kwanza wewe. Changamka wewe ndoa. Nimekwambia tunakuwaga ni watu fulani tumetegemewa sana na jamii.
Nataka wajukuu. Kweli baba.
Tumetegemewa sana kuzitoa kimasomaso jamii zetu, familia zetu. Tulio na roho ya Mungu ndani. Tulio na roho ya Mungu ndani. Kuna kabievu fulani, yani hujamaanisha sana kanisani, hata pengine hujaokoka, lakini Mungu hakuwa alikujua toka tumboni mwa mama yako, kwa sababu kuna mbegu ya Mungu ndani yako. Unakuta hujaokoka, ulikuwa Roma, ulikuwa shule tu kawaida, ulikuwa Lutheran ya kawaida, ulikuwa tu popote, lakini una vitabia fulani vyenye kuwapa wazazi matumaini, vyenye kuipa jamii matumaini, mpaka jamii inafika mahali inawaambia mama yako au baba yako, sema, ila huyu mtoto, ila huyu mtoto, yani hata angeoa mwanangu, ila huyu mtoto, yani ila wewe una bahati, si umeleaje huyu mtoto, umeleaje? Mama yako, wazazi wako, jamii yako ina matumaini na wewe, ina matumaini. Alafu baadaye kadri unavyosogea unajikuta ndio unaanza kuwa na maamuzi yasiyo na faida kwa watu hao, yasiyo na faida. Ndugu zetu huumia na kutamka maneno yenye kuvunja moyo sana. Ni maneno ambayo mpaka unafika mahali unaanza kuona huruma kwamba ikiwezekana niishipo tu maisha tofauti na haya, nimridhishe mama juu ya alilotegemea, niwaridhishe wazazi juu ya waliotegemea, niiridhishe jamii juu ya walilotegemea. Na hapo ndipo wengi tunageukia hapo. Hapo huwa tunageuka hapo. Wayangu somee maisha ya ndugu yetu waliojikana kama sisi. Dennis Johnson, kusomee maisha tuliojikana kama sisi. Oh, nikusomee utata fulani, utata. Utata. Katika Marko sura ya 3, kama sijakosea hapa, Marko sura ya 3 hapa mstari wa 19.
Nasoma Marko 13, Marko sura ya 3 mstari wa 19 anasema, na Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti.
Ndio.
Kisha akaingia nyumbani. Mkutano wakakusanyika tena.
Wakakusanyika tena.
Hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Jamaa zake walipopata habari, wakatoka kwenda kumkamata.
Jamaa zake walipopata habari, Maana
walisema, amerukwa na akili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mtoto ambaye ulijua atakusaidia shughuli za uzalishaji, alafu nakuta watu wanajaa kumsikiliza. Alafu wewe unajua kwa nini wazazi wetu na ndugu zetu hawawezi kuelewa hata tukisema vitu vya maana? Katika kukua kwetu sio vitu walivyotegemea vitaleta faida kwenye jamii zao, kwa sababu watu wanataka ujadili hela. Huku mitaani ukipita mtaani vijana wanasema tafuta hela.
Watu wanataka ujadili hela, jadili maendeleo, jadili cheo. Lakini nafika mahala unaanza kuongelea moyo uliopondeka kwa Mungu. Anasema who's God? Yaani Mungu mwenyewe ndo nini? Kwanza yuko wapi? Mama mwenyewe tumesema hebu tambulisha Mungu yuko wapi? Maida ni ubishi tu tunapambana walokole. Yupo, yupo leo, yupo. Lakini yuko wapi? Huyu mtu anataka tu nionyeshe Mungu yuko wapi? Lete hapa, yuko wapi? Yupo sasa. Siku moja. Mimi kuna siku na siku nimehubiri mpaka kesho hicho kipande wanakitumia mitandaoni.
Yuko mbinguni.
Nikamwambia wale vijana wanaitwa wachokonozi, nani wa huku huku wale watoto wale. Nikamwambia nikasema, ni watoto nyie, kuna siku mtakufa umekenua meno kama panya. Sema hakuna atakayekenua wala nini. Juzi nimeona kijana huyu wa Moshi hapa anaitwa Mwakilembe. Anasema kwamba Mbarikiwa alisema vijana watakufa wamekenua meno, mpaka leo wapo hai. Hakuna cha kukenua wala nini. Nikasema lakini mimi sikusema mwaka huu, sikusema mwezi huu, nilisema tu atakuja kufa amekenua meno. Sikuweka deadline, sikuweka mwisho iwe lini. Sio mwezi wa. Lakini nilimwona siku ile yule kijana huyo anaitwa Isaya anacheka anasema Mbarikiwa Bwana, unajua vijana wenyewe wanaongea fact. Yaani wewe unaongea, unamwona huyu mtu ana haki ya kusema hayo kwa sababu wewe kwambia onyesha Mungu. Tunabaki na ubishi tu, tumekomaa. Yupo sasa, yupo. Alafu kuna siku atajionyesha, watu wote mtashangaa. Alafu ukimaliza kuongea hivi unakuta wewe mwenyewe umechoka. Wewe mwenyewe umechoka kwa sababu moyo unakushuhudia kwamba watu waitaka wamuone tu Mungu mwenyewe yaishe, sio tantalila. Hey, sio maneno matupu. Hapo mara nyingi huwa tunabadilika mioyo. Hey, unaanza kutafuta kwamba basi Mungu hajaonekana, ngoja tu nianze kulewa, ngoja nianze tu kuzini, ngoja na mimi niwe nabii. Unabadilisha kibao hapo.
Karibu kwa Nabii Johnson.
Kesi yako imekwisha. Mafuta ya kupanda cheo, mafuta ya kupata kibali, bangili ya kukamata wachawi, keki ya kutajirisha. Utaona tu umeandika kibao. Kwa sababu umeona kila ambacho ulitaka ukione hujakiona. Wazazi wanakushangaa, uliosoma nao wanakushangaa, uliokuwa nao wanakushangaa, hawakukutegemea, umeibuka ibuka tu na mastori fulani hivi. Kwa sababu mimi nikwambie, Yesu katika kuhubiri kwake kote, kuponya kwake kote, mpaka anaondoka, walijua uponyaji wake ni mangumashi. Hakuthibitika. Kwa hiyo mpaka wanamfuata kwenda kumsikiliza kundi kubwa, ndugu zake wakaona amechanganyikiwa huyu, kwa sababu alitamani wasikie kaanzisha kiwanda cha furniture, amekuwa na duka la furniture. Aona tu ni kijana yupo na porojo. Watu wa Mungu, mgeukeni Mungu. Watu wa Mungu, mwelekeeni Mungu. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa. Anasema nini? Maneno yake yana neema, lakini mtoto mwenyewe kachanganyikiwa. Wakaenda kumkamata wazazi. Panauma, panauma, wazazi waje kukamata mbele za watu, panauma. Msisome maandiko, unasoma tu unapita. Panauma. Ndio maana ukisoma ukurasa unaofuata kuna jibu alijibu Yesu gumu sana.
Watu wanaokuheshimu.
Soma mstari wa 31 hapo hapo, Marko 3. Soma mstari wa 31. Kuna jibu alijibu kwa sababu limetokana na kitu cha aina hii. Jana juzi wametoka kwenda kumkamata huyu ni kichaa, alafu kesho wanakuja kujitambishia huyu ni ndugu yetu. Aliwajibu jibu fulani gumu sana. Soma.
Mstari wa 31. Wakaja mamaye na nduguze, wakasimama nje, wakatuma mtu kumwita.
Ndio. Ndio.
Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta.
Ndio.
Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani?
Ndio.
Akatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu.
Ndio.
Tazama mama yangu na ndugu zangu, kwa maana mtu yoyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Bwana asifiwe. Wewe nafikiri alipojibu hapo kiliendelea nini kwenye vichwa vya wazazi wake? Kwanza alianza ndio tulijua kachanganyikiwa. Hataki tena kufanya yale yatakayotufurahisha sisi. Anafanya yale ambayo mijitu inamshangaa yote ambayo haina akili. Sisi tunamfahamu huyu. Sisi tunamfahamu. Sio wa hivi, sisi tunafahamu kama seremala. Sisi tunafahamu kama mtu ambaye alikuwa na akili za kuleta maendeleo, kuleta utajiri kwenye familia. Leo utamwona sio kapandwa na nini. Hawezi kujua akili zile zilizokuwa zinamfanya au anafanya useremala kwa ufanisi lilikuwa fumbo la Mungu. Kulikuwa na kitu Mungu anataka kije kifanyike kwenye jamii. Asilimia kubwa tulio na akili nyingi za kufanikisha mambo, biashara ama usimamizi wa maendeleo fulani, ni fumbo la Mungu. Ana kazi ya kubadilisha mioyo ya watu na maisha ya watu ili imlingane Mungu, ili wawe ipasavyo wanadamu kuwa. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu tunaogopa watu watatucheka, tunaogopa watu watatusema vibaya, tunaamua kukomaa na maendeleo. Hakunaga maendeleo huko barabarani. Maendeleo ni mioyo ya watu kunyooka. Maendeleo ni watu kujua kutenda mema. Hayo ndio maendeleo, wanadamu kugeuka, wanadamu kujua thamani ya mtu mwingine. Mwanadamu asiyopenda kutendewa asimtendee mwingine. Hayo ndio maendeleo. Mioyo ya watu iwe na huruma. Mioyo ya watu isitake, asione ni kawaida akiona mwingine analia. Abdolo, pana haja ya kuhubiri amani watu wajue. Huwezi ukawa na amani wakati mwenzako analia. Huwezi ukawa na amani wakati mtu mwingine anaumia. Amani kabisa kabisa inategemea na mwingine yuko salama. Amani kabisa kabisa inategemea na mwingine kala kama wewe, na mwingine kavaa kama wewe. Otherwise huwezi. Mimi nimepigilia suti hapa, wewe pengine umevaa nguo yoyote hapo umejikana, alafu mimi niwe na amani. Amani ni pale itakapofika mahala ulivyo wewe, nilivyo mimi, nikuwezeshe walau tuwe hivi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikaja sana hapa, kaja sana kwenye hili eneo, mioyo inapogeukia ni tunapoanza kukutana na mashambulizi mfano wa haya. Watu wanapoanza kusema tunamjua huyu, alikuwa mwanafunzi, alikuwa seremala, alikuwa na akili, ila anayofanya hatuelewi haya. Hebu some Yohana hapo, some Yohana baadaye guse kitu fulani hapo. Yohana sura 5 nasakosea. Ngoja nione. Yohana sura ya 7 mstari wa 5.
Yohana sura ya 7 mstari wa 5. Maana hata nduguze hawakumwamini. Basi Yesu akamwambia.
Ishia hapo tu. Maana hata nduguze hawakufanyaje? Hebu anzia mstari wa pili.
Yohana 7 mstari wa 2. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa karibu.
Ndio.
Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana.
Ndio. Ndio.
Ukifanya mambo haya, basi jidhihirishe kwa ulimwengu.
Ndio.
Maana hata nduguze hawakumwamini.
Bwana asifiwe. Sasa wewe unajisema wewe si ni mhubiri, si ni nabii. Si nenda Yerusalemu kule watu waone kweli wewe ni nabii, wewe ni mhubiri. Hao ni ndugu, hao ni wazazi, ndugu wa kuzaliwa. Hawaamini, hawana mpango wa kumwamini. Ninachosema, usigeuke moyo. Usigeuke moyo kwa sababu ya mashambulizi unayokutana nayo. Usigeuke moyo. Usianze kufanya miujiza feki kwa sababu watu ndo watakuja. Usigeuke moyo. Kuna mahala tuweze kujua imani pia. Imani si lazima tuje tuwe wengi. Imani ni lazima wewe mmoja au wawili ubaki umenyooka moyo mpaka mwisho wa maisha yako.
Kwa sababu pia imeandikwa kwenye Biblia, akina Lutu walijaribu sana kubadilisha mioyo ya watu wengine, haikubadilika mpaka ukafika mwisho, yuko peke yake. Yuko peke yake na familia yake. Na kwa bahati mbaya Biblia imeandika ya kwamba yaliandikwa hayo yawe mifano kwetu. Ukisikia mifano kwetu, manake hata sisi inawezekana ukawa ni mtu uliyenyoka moyo mpaka mwisho, ukopo peke yako. Unatamani watu waelewe, hawaelewi. Unatamani watu wachukulie unavyochukulia, hawaelewi. Alafu kwa sehemu kubwa watu wasipokuelewa wanasemaga mbisha wengi ni mchawi. Wanasemaga aliye nini ni adui ni yu.
Anayetaka matakwa yake
Ajitengae na wenzake anatafuta matakwa yake mwenyewe. Alafu kuna sauti barabarani nasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Alafu najikuta wewe uko wewe na Dennis tu. Na nywele jaribu kuchana zimekataa. Katikana uko na Agape tu. Mwisho wa yote anaambia ni nyumbani pa watumishi hapa, sema ajitengae na wenzake hutaka matakwa yake mwenyewe. Nini? Bisha wengi ni mchawi. Sauti ya wengi sauti ya Mungu. Sio nyie hapa na kangoma kidingi kidi. Katika kitu nikataka toka mwanzo na nimewaona siku nyingi na leo nimekuja ndio iwe mwisho. Msipige ngoma. Mwe? Asipige inawezekana amekodi. Amekodi. Bwana asifiwe. Usipige ngoma, pigeni makofi.
Amen.
Ombeni tu. Ngoma inakuwa ni kama ndo tumejikana mara mbili yani. Ala muko watatu hivi, mmoja anapiga Hapana, mimi nimefika alafu nimeiona wakati naipiga hapo inabidi niangalie kwingine. Hii niangalie kwingine ngoma, msipige ngoma, msipige. Msipige. Imbeni tu, imbeni tu. Imbeni, ombeni. Imbeni, pigeni makofi, ombeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Panauma. Panauma. Munajaribu sarakasi za hapa na pale, pengine hapo na ubiri. Mko wawili hapo na ubiri, na anayepita nje hapo ajue kabisa kwamba hapa pana kanisa. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Yaani niwaambie tuwe waaminifu mpaka kufa. Kuna mtu anapita hapo anasema ngoja niangalie. Hapa nini nakuta mko wawili, mko watatu mmejikana. Mmevaa nguo mnaonyesha mmejikana, mmeweka na bati hapa, basi mtakuta amesogea ameingia na ndani kabisa huko ndani. Kaja mlangoni hapa anachungulia. Nakuta anawapa moyo, anasema kwa kweli mubarikiwe. Kwa kweli mubarikiwe. Kweli mmejitoa. Mara nyingi ni rahisi sana kukutoa kwenye njia. Rahisi sana kutoa kwenye njia. Lakini katika kitu ambacho nataka mfahamu, mimi nimesema katika dunia iliyobadilika na kugeuka kabisa, yenye mshikamano, yenye uelewano, ambayo wanaelekea sehemu moja, mimi nitasimama katika njia kuu, niyatazame mapito ya zamani. Wakati wote wanaimba na vigeregere, wanasema oh, maisha ndio haya, maisha ndio haya, maisha. Mimi nitasema maisha sio haya, mwanadamu sio huyu, kanisa sio hili, ulokole sio huu, Ukristo sio huu, Mungu sio huyu. Mungu ni mwanadamu uishi maisha yasiyo na hila, yasiyo na hatia, yasiyo na namna yoyote ya kumuumiza yoyote ili wewe upate chochote. Mungu ni hali ya kusaidia na kutengeza mazingira ya mwingine asiumie. Huyo ndio Mungu. Huyo ndio Mungu. Mungu ni kupigania mtu mwingine asiumie. Mungu ni kupigania ikiwezekana wewe upoteze, mtu mwingine apate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Sasa hivi ulikuti hilo jambo, ulikuti. Mchungaji akianzisha kanisa ni yeye apate, wengine waumie. Mungu asifiwe.
Amen.
Mtu akipata kinafasi cha ukuu wa Ukuu fulani, ukurugenzi fulani, uwaziri fulani, urais, ujue amekipata hicho kinafasi, apate yeye na familia yake, wengi waumie. Yaani sasa hivi kila mtu akipata kinafasi fulani ni kinafasi cha wengi kuumia. Alafu nchi moja, nchi yote, dunia yote inazungumza lugha ya aina moja. Wanapingana baadhi ya mambo, wanaungana kwa mambo mengi sana. Wanaongea lugha ya aina moja, lugha ya wengi kuumia, wachache kupata. Mbingu inataka wachache, ikiwezekana asiwepo anayeumia. Na hata kama kuna anayeumia aumie kwa sababu ni sadaka ya wengine kuwa salama.
Amen.
Nawaambia jambo hili, narudia sana.
Naam.
Mazingira yasiwabadilishe moyo.
Amen. Amen.
Ugumu, utata mnaokutana nao usiwabadilishe moyo.
Amen.
Mimi Moshi naifahamu.
Naam.
Ili eneo muje mfukuzwe tu pengine kwa ugumu, lakini kama sivyo msikimbie hapa. Ikiwezekana tafuteni hela kwa gharama yoyote. Hakikisheni hapa mupo tu. Hapa mwepo, na hata kama itatokea mumeondolewa hapa, basi naamini nyie ni wapambanaji, nyie ni wachakarikaji. Naamini kutokea hapa inawezekana mkaja kununua eneo lingine la kwenu tu hata pembeni mahali, ila mbaki mmejikana.
Amen.
Najua natamka kujikana sio kitu cha kuchekesha. Ni neno la Mungu. Imetakiwa ujikane, ubebe msalaba.
Naam.
Yakatae maisha yako, kataa starehe zako, kataa raha yako, kataa vitu ambavyo vingekuwa vizuri kwako kwa ajili ya lengo fulani la milele, kwa ajili ya hatima fulani ya kweli.
Amen.
Kwa hiyo unajua kabisa sikuwa mtu wa kuishi kwenye chumba cha aina hii, ila nitaishi kwenye chumba cha aina hii kwa sababu kuna wazo nalipigania kwa ajili ya wakati fulani. Ninaona itakuwa rahisi nisijichanganye na dunia ambayo itaharibu akili yangu. Kwa hiyo kwa kadri mazingira yanavyokaza, na wewe unatakiwa tu ukaze, na wewe unazidi kuwa mgumu. Yakikuchakaza sio unaanza kujiblandi blandi kutafuta tungondo ujiblandi. Wakati mwingine umefanya kazi umeishia kulipa kodi, baki na shati moja. Kikubwa tu umepata nafasi ya kufanya ibada. Baki na shati moja, kikubwa tu umetengeneza mazingira rahisi ya wewe kuabudu, kuliitia jina la Mungu. Alafu toka na shati hilo hilo, naenda tu mitaani popote. Ndugu, unazidi kuchakaa, unazidi kujikana, ili unawaambia ila nazidi kuabudu. Bado naendelea kuabudu. Kuchakaa naendelea, lakini kuabudu naendelea.
Amen.
Kuchakaa naendelea, lakini ibada inaendelea.
Amen.
Na nitaendelea mpaka mwisho wa maisha yangu. Mungu afanye chochote, asifanye chochote. Mimi ni wale ambao watatajwa duniani, huyu alikuwa mwaminifu mpaka kufa.
Amen.
Sababu nayo ni sifa. Ukisikia alikuwa mwaminifu mpaka kufa, ujue ameshaumizwa na mengi, hageuki.
Kweli kweli.
Ameshaumizwa miaka mingi, habadiliki, akawa mwaminifu mpaka kufa. Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Msizani wote kwenye Biblia hii walikuja kugeuka wakaanza kufanya miujiza, wakawa watu wakuu, wakafuata na watu. Hamna. Hii Biblia uzito wake imekuwa na uzito kwa sababu kuna watu walikutana na misukosuko kwa miaka mingi na mpaka wanaondoka duniani hawajakutaga raha ya aina yote, ni wanalia, wanaumia, wanaumizwa miaka yote, alafu mpaka mwisho wakafa, wakalala. Maandiko yanasema wasijazipata zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali, wakazishangilia na kujua hazikuwa kwa ajili yao, bali zilikuwa kwa, bali wao walikuwa ni wasafiri na wapitaji. Nikusomee hilo andiko, tarudi hapa kwa hao walioandika. Nikusomee hilo andiko. Biblia inasema niseme nini basi wakati haunitoshi kuwaletea habari za kina Baraka, za kina Yefta, habari za manabii, za kina Daudi, ambao wengine kweli kweli, wengine kweli walikimbiza majeshi, kweli walikimbiza majeshi, wafu walifufuliwa, lakini wapo ambao walikatwa kwa misumeno, wapo ambao hawakuwa na makao, walilala kwenye mashimo ya nchi, walilala kwenye mapango, walivaa ngozi za kondoo, ngozi za wanyama. Yalikuwa maisha mpaka wanaondoka duniani. Waebrania 11 soma kuanzia mstari wa 13.
Maana tusiamini tu mpaka tungekuwa wengi. Kwa mfano hapa Mbarikiwa akija Moshi lazima watu wa wengi. Hapana, hapana. Mimi naona nyie ni mashujaa sana.
Sana baba.
Muje mshindwe tu nyie, lakini nyie ni mashujaa sana. Johnson ni mashujaa sana. Yaani mimi nimekuja hapa kwa fahari kubwa. Kwa fahari kubwa. Nimeona tu tufanye ibada hii kidogo nijue mlipo.
Amen baba, amen.
Na baadaye Mungu huenda atatuongoza tu wakati fulani.
Sana sana.
Atatuongoza, lakini nyinyi ni mtaji, mtaji Ni mtaji mkubwa, mtaji hata kama hataongezeka Moshi ni mtaji.
mkubwa.
Kwa sababu mimi pia, kaa kidogo msomaji, mimi pia niwajulishe. Mimi vingine tutakuwa tu tunaingia kwenye anasa na kusahau tulikotoka. Mimi niliamini, sikuamini kutengeneza kuwa na kundi kubwa la watu. Mimi niliamini kuwa na krimu ya watu wachache ila pure. Yaani krimu ya watu wachache hata watano 10 hivi, wawili watatu, lakini ni mijitu fulani imejikana, ikipita mtaani watu wote wanajua hizi ndo picha za mbinguni. Yaani hawa ndo wale ambao walioenda mbinguni walifanana na hawa.
Ndio.
Jamaa mmejikana, sio tu sio mna vitu vingi, hata mmevaa tu manguo fulani hivi, manguo fulani hivi, manguo fulani hivi, alafu wanakuona ni mtu una uhakika hutendaki dhambi. Ile kanisa tukufu lisilo na waa wala hila. Wakikuangalia wewe wanaona kweli kabisa una hila, una waa na huna hela.
Amen baba. Amen. Una hila wala wa una hela.
Huna hila, huna waa, huna watu wala huna hela. Unaga nauli ya kwenda Arusha, huendagi kokote, huna hela, huna watu, huna hila.
Wala wa.
Unaishiki tu wewe, unaishiki tu, ila wakikuangalia sio ule utakatifu wa kwamba mimi ni mtakatifu moyoni, mimi ni mtu wa Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Amna. Amna. Watu wakikuona tu wanasema kweli huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mtu wa Mungu kabisa. Na unasimama popote, ni nani anishuhudiaye dhambi? Nani anishuhudiaye dhambi? Mimi nilikuwa naambia, kuna wakati mwingine mimi mtaona sitakuwa safi. Nilikuwa naambia jana tumepita mahali, kuna watu fulani wakajitolea sadaka fulani. Imeniumiza sana ile. Imeniumiza sana, nasema hawa wanajitolea sadaka, kuna kitu inatakiwa wapate kutoka kwa Mungu kupitia mimi. Wasipopata nakuwa tu kama lihuni fulani iliyochanganya watu akili, wakanipa mali zao. Alafu mwisho wa siku kuna baadhi ya matusi sijajua, ila na wewe tuliyekaa sana kanisani uende mai kutokea hii. Tumewahi kutoa sadaka fulani, baadaye unaanza kujiuliza, unasema hivi limenichanganyaje lile? Nimetoaje sadaka nyingi vile? Nimetoaje na pesa kama hii? Unajua nini? Ni kwa sababu mara nyingi unapotoa sadaka kunakuwa na kitu unachokitaka kwenye moyo kingetendeka kwenye maisha yako.
Naam.
Au unajikuta baada ya kutoa akipo kila kitendeki.
Eh, baba.
Mwisho wa siku unaanza kufikiria hivi ilikuwa nitoe 100,000 ile, si ningetoa hata 10,000 tu.
Hata 10,000 tu ingemtosha.
Kwani aliiona? Angeshukuru, angeniona bado mtu wa Mungu na mimi kimbele mbele changu.
Ona sasa.
Hivi ile jamaa lina madawa lile.
Lilinichanganya.
Lina madawa. Imefanyika fanyikaje mimi nimetoa? Sasa mimi huwa naepuka sana mtu asije akasema nilichukua hela yake kimadawa. Wanasema Mungu, mimi sio lazima nihubiri nizunguke huku mitaani, sio lazima. Isije ikaonekana mtu yoyote akanishtaki akaonyesha kulikuwa na namna yoyote ya utapeli. Heri nisiende kokote kuliko nichukue mali ya mtu aje anione nitapeli. Heri, ni kweli nimesafiri mote nimopita, hata hapa Moshi naona kuna faida kubwa sana mimi kufika.
Naam.
Kuna faraja kubwa sana ya mimi kufika na kupita maeneo mengi.
Naam. Amen. Amen.
Lakini pia nisingependa nikuhurumie mpaka niwe na imani yenye utata. Yaani nikuhurumie wewe alafu nifike mara nianze kuchangisha watu. Jamani, mimi ni mhubiri, mimi nimejitoa, naenda kuhubiri. Hebu toeni sadaka, sukumeni injili. Mwisho wa siku itoa ile ya injili. Alafu baadaye ukutane na mambo magumu uanze kujiuliza mtu, ile hela nimetoaje? Hivi Anachofanya kweli kina maana gani? Mimi ningetaka kama kuna pesa utaitoa, kifanyike kitu cha maana, wewe pia ukishuhudia hiki cha maana, sio katika ulimwengu wa roho. Mara kadhaa nimesema sio lazima tuwahubirie watu wengi. Naongea vinini? Haya, wewe Dennis mwelekeze ndani. Bwana asifiwe. Mimi kuna mahala huwa nasema hakuna ulazima niwahubirie wengi alafu mimi niwe na imani lenye kutatanisha. Ni afadhali tu niwe nimekaa mahali kwenye kichuguu nikopo peke yangu yani. Lakini wewe ukiniangalia usikute nina hatia yoyote. Wakati mwingine tunaharibika kwa kuhisi tuna uchungu wa kuokoa mataifa mengi, kuokoa watu wengi. Alafu wewe mwenyewe tu hujajiokoa. Jamii inayokuzunguka pale hujaiokoa. Bwana asifiwe. Nasikia John? Mazingira yasiwageuze moyo.
Amen.
Utata mnaokutana nao usiwageuze moyo. Mimi nishakwambia usifikiri kuhama kwenda Mbeya kuliko rahisi, alafu ukaacha jambo ambalo wito. Mimi nishakwambia miaka ile nikasema hivi, usibebeshe. Nyie mnahangaika sana nyie. Mnaenda wapi? Haya. Kajua unatoka nje mnahangaika. Sasa nasahau kuambia kwenye magari, lakini mkiwa kwenye ibada mnahangaika sana. Yesu asifiwe. Nilikwambia John, nikasema wewe sio Semitera tunaweza kuibebesha simenti moja ipeleke Dar es Salaam. Wala hatutatoa simenti moja kiwanda cha Twiga Dar es Salaam tulete Arusha kwa Semitera. Semitera itakula tani za kutosha. Alafu inadema dema sasa mteremkoni na mlimani mote inashuka na namba hii na namba moja. Utafikiri imefika mahali ambapo gari binafsi itaenda kwa masaa 6, yenyewe ikogo siku 2-3 inaenda tu. Kwa hiyo sio kila mtu utamwambia hebu kimbilia Mbeya uokoe maisha yako. Hamna. Kimbilia palipo na amani ya Mungu na mpango wa Mungu, kaa hapo. Mimi niwaambie Dennis, hapa Moshi hapa msikimbie. Agabe, msikimbie hapa, msikimbie. Endeni kujikana, yani umepiga kazi kwa sababu wakati mwingine unakuta na kazi umepiga zimeanza kukataa. Unapiga zinakataa. Mkitoka hapa mmeshindwa kulipa hii mnayolipa hapa, tafuteni kichochoro kingine ndani huko. Ndio maana mimi mliposema tumetoka pale mjini tumesogea mbele, nikasema haina shida na hata muhakikishe hamtashindwa kirahisi kuishi kwenye mazingira yenye uhuru kama haya. Hapa sio pembeni sana. Siku Mungu ametukubali watu kufika hapa ni rahisi. Kama watu Mungu anaona sababu tuwasaidie watu na wataelewa tulicho nacho. Watafika hapa, bado ni mjini. Na hata tungeshindwa hapa tusogee ndani, ila msishindwe. Msishindwe hivi hivi watatu. Agape. Hivi hivi. Tokea huku ingilia huku, tokea huku ingilia huku, njoo kwenye ibada. E Mungu, e Baba, e Baba, e Baba. Pita huku, pita huku, njoo kwenye ibada. Msishindwe. Ikiwezekana tukutage tu mmekodi na mmesogea tena mjini.
Amina.
Kwa uwezo binafsi.
Amen.
Na kazi binafsi tu vyovyote itakavyokuwa. Lakini kama sivyo, shika sana ulicho nacho.
Amen, amen, amen.
Kama sivyo, shikeni sana ulicho nacho.
Amen.
Wageni ambao sijawahi kuona mara kadhaa, lakini wengi mmeona sura zenu zimefunguka. Mungu awabariki sana. Amini, Mungu amewabariki sio kidogo. Aidha kwa kutuona tu, Mungu amebariki sio kidogo, na mtawaambia na wageni wengine tulikuja tu tuone. Wale wote wenye wanaojua Mungu ameweka jambo kwenye mioyo yetu kwa ajili ya maisha yao, wajue kuna wakati tunaweza tukaja tena na kukaa nao na kuwabariki kwa mapana mengi.
Amen.
Na tunaamini tutakapokuja wakati mwingine inawezekana kabisa Mungu ataweka maneno yenye baraka kwenye vinywa vyetu sawa na uhitaji wa watu hao. Mungu awabariki mno, awabariki mno. Tutawamisi, tutazimisi sura tulizoziona,
Kweli kabisa.
tutamisi mioyo tuliyoiona.
Amen.
Lakini inawezekana Mungu atatuandalia wakati wenye neema na baraka kubwa kuliko huu. Mungu atubariki sana. Karibu mtumishi wa Bwana Johnson, sema chochote mawili matatu, ikiwezekana basi na Dennis atasema, Kapa atasema, na mgeni yoyote unasikia kusema, takupa nafasi useme, ila mseme tu kwa muda ambao sio mkubwa sana, ili ikiwezekana mniruhusu nisogee nikaone wengine waliojikana mbele huko.
Kwa kweli.
Karibu sana Johnson, karibu sana.
Amen, amen.